Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA. Kama ilivyo ada mtazamaji, mie nawe tunakutana hapa kila siku ya Jumanne muda na wakati kama huu ili kuweza kujuzana kuhusiana na masuala kadha wa kadha yanayotekelezwa na mamlaka yako pendwa kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mimi ni Malkia Nguvu kutoka LATRA, ni Mambwana Jumbe, ninaokaribisha uwe nami sako kwa bako mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kipindi cha leo mtazamaji kinaangazia jukumu kubwa kabisa la mamlaka hii ya LATRA katika kusajili wahudumu wa mabasi ya masafa marefu kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413. Mtazamaji, katika kutekeleza hili, Agosti 14 mwaka huu 2024, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA iliitisha kikao na wanahabari ambapo Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA, aliwaambia wanahabari hawa kwamba LATRA imewahimiza watoa huduma na wamiliki wa mabasi haya masafa marefu kuhakikisha kwamba wanawasajili wahudumu hawa kabla ya tarehe 1 Januari mwaka 2025.
Mamlaka tunawatangazia rasmi watoa huduma za usafiri wa magari ya masafa marefu na nchi jirani waweze kuwahimiza wahudumu ambao waliowaajiri waweze kupata mafunzo kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Na baada ya kupata mafunzo yao, wahudumu wanatakiwa kuwasilisha maombi ya kusajiliwa na LATRA kwa ajili ya kupatiwa kadi maalum ya usajili wa mhudumu wa mabasi ya abiria. Na mamlaka kwa sasa inaendelea kusajili wahudumu wao ambao walishapata mafunzo. Pia inaendelea kutoa elimu na kuratibu mafunzo ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Tumekuja na vyuo vinavyotoa hiyo elimu kwa wahudumu ili wenyewe wataeleza jinsi walivyojipanga kuwafikia, lakini sisi tunaratibu kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanawafikia wadau ambao wametapakaa nchi nzima, kanda zote za hii nchi tunataka mafunzo yawafikie. Na wakati hiyo kazi inaendelea, tunapenda pia umma ufahamu kwamba tarehe ya mwisho kwa wasafirishaji wa mabasi ya mikoani na nchi jirani, au kwa lugha nyingine tunasema mabasi ya masafa marefu au mabasi ya njia ndefu, tarehe ya mwisho kwa wasafirishaji kuwatumia wahudumu ambao bado hawajasajiliwa na LATRA ni tarehe 31 mwezi Disemba mwaka huu 2024. Maana yake ni kwamba itakapofika tarehe 1 Januari mwaka 2025 hatutowaruhusu watoa huduma kutumia wahudumu ambao hatujawasajili kama tulivyoeleza kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunawakumbusha wahudumu wote ambao wamepata mafunzo kutuma maombi ya usajili kupitia mfumo wetu wa RIMS ambao unapatikana kwa anwani ya RRIMS kwa maana ya rims.latra.go.tz, na watahitaji kuwa na namba ya kitambulisho taifa kwa maana ya NIDA, na wanaweza pia kufika katika ofisi zetu kupata msaada zaidi kujua jinsi ya kusajiliwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo.
Mtazamaji, BS Nat Mwakembe yeye ni kaimu meneja wa uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu LATRA, ambapo hapa anaelezea kwa kina kuhusiana na jukumu hili la LATRA la kusajili wahudumu hawa mabasi ya masafa marefu hapa nchini.
Kwanza kabisa tunatekeleza hili jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu kwa mujibu wa sheria ya namba 413 ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini, kwa mujibu wa kifungu cha 5(1)(e). Katika hicho kifungu mamlaka imepewa jukumu la kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu. Lakini vile vile kanuni za kuthibitisha madereva na kusajili wahudumu za mwaka 2020, ile kanuni ya 17 inamtaka mtu yoyote anayetaka kufanya kazi kama mhudumu kwenye magari ya kibiashara lazima awe amesajiliwa na LATRA.
Ukiangalia kanuni za usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva, kanuni ya 17 ambayo inamtaka mtu asajiliwe, lakini zinataja vitu ambavyo anatakiwa mhudumu kuwasilisha wakati analeta maombi ya kusajiliwa. Imetaja kwamba anatakiwa alete cheti cha mafunzo. Na kwa sababu hili ni eneo geni kwenye sekta, ilionekana kwamba wahudumu wengi hawana mafunzo. Kwa hiyo mamlaka ilichofanya, kwa sababu sisi hatutoi mafunzo, kwa sababu sio sehemu ya jukumu letu, mamlaka iliamua kutengeneza miongozo itakayosaidia vyuo ili viweze kutengeneza mitaala kwa ajili ya kuwafundisha wahudumu.
Bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Uchukuzi. LATRA inadhibiti sekta ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri wa waya. LATRA hutoa
Mtazamaji, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa kushirikiana na wadau wa sekta hii adhimu kabisa usafiri ardhini hapa nchini iliandaa mtaala mahususi kwa ajili ya wahudumu hawa kama ambavyo inaelezewa na Esnat Mwakembe.
Wakati wa kuandaa miongozo ya kutengeneza mitaala, tuliwahusisha na waajiri wa hili kundi la wahudumu kwenye hivi vyombo. Kwa hiyo tuliwahusisha wadau kama Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania TABOA, tuliwahusisha Chama cha Wamiliki wa Mabasi Yaendao Mijini Dar es Salaam DACOBOA. Pia tuliwahusisha walimu kutoka chuo cha NIT. Kwa hiyo kupitia hawa wadau tuliweza kutengeneza mwongozo ambao utasaidia vyuo kutengeneza mitaala. Na kwa hiyo vyuo sasa baada ya kupata huo mwongozo walitakiwa watengeneze mitaala kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na mamlaka. Kwa hiyo baada ya hiyo hatua ya kwanza, vyuo vienda vikatengeneza mitaala. Baada ya kutengeneza mitaala, waliwasilisha tena kwetu. Tukaipitia, mamlaka ikatoa maoni, alafu baadaye ikaithibitisha kwa ajili ya kuanza kutumika, na ndio mitaala ambayo inatumika sasa hivi.
Mtazamaji, katika kutekeleza mtaala huo, wawakilishi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yani NIT pamoja na Chuo cha Elimu ya Biashara yani CBE walikuwepo katika mkutano ule na wanahabari, ambapo hapa wanaeleza jukumu lao katika kuhakikisha kwamba wahudumu hawa wanapatiwa mafunzo stahiki ya usafiri ardhini.
Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni chuo kinachoshughulika na usafirishaji katika nyanja zote za usafirishaji. Chuo kama chuo kilianza uendeshaji wa mafunzo ya watoa huduma kwenye mabasi ya masafa marefu na mijini tarehe 5 mwezi wa pili kwa kuzingatia zoni mbalimbali kuwafikia Watanzania na kuwapunguzia gharama za kutufuata Dar es Salaam. Tuliweza kutoa mafunzo kwa wahudumu wasiopungua 503 hadi kufikia leo. Lakini tutaenda Mwanza pia mwezi wa 9 tutakuwa kanda ya kaskazini, kituo kitakuwa Arusha, na tumewaomba watu wa Moshi ikiwezekana pia watuandalie, tunaweza tukafanya kituo pia Moshi ili kuwarahisishia washiriki mbalimbali kuweza kufika. Tutaenda Morogoro, tutaenda Mbeya na mikoa mingine.
Sisi Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kwa kupitia matawi yetu manne Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya, tukishirikiana na LATRA na wadau wengine wakiwemo wamiliki wa mabasi, kikosi cha zimamoto, polisi, tunafanya mafunzo kwa wahudumu wa mabasi. Mafunzo haya tulianza tangu mwanzoni mwa mwaka huu, na katika mafunzo hayo tunawafundisha sheria na kanuni na maadili ambazo zinahusiana na usafirishaji wa abiria. Tunawafundisha mambo ya usalama na uokoaji kama lolote litatokea wakati wa safari. Tunawafundisha vile vile afya na mazingira. Mara nyingine abiria anatokea anaugua au kunatokea chochote kile katika huo usafiri. Na mafunzo yetu huwa yanaenda kwa siku 7, na mafunzo haya yanafanyika kwa vitendo. Na baada ya mafunzo, wanafunzi wale hupewa mtihani, na wale ambao wanafaulu huwa wanapewa vyeti.
Walengwa wetu wakuu ni wale wanaohudumu katika mabasi, lakini vile vile yeyote yule ambaye hahudumu kwenye basi lakini anafikiri kesho na kesho kutwa ataomba kazi katika uhudumu wa mabasi.
Mtazamaji, wahudumu wa mabasi ya masafa marefu hapa nchini wana maoni gani kuhusiana na mafunzo haya ya uhudumu wanaopata kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yani NIT pamoja na Chuo cha Elimu ya Biashara yani CBE?
Mimi binafsi faida nilizozipata kwanza kwenye mafunzo yangu ya uhudumu wa mabasi. Nilikuwa kwanza mimi kama mimi nilikuwa sijui haki zangu za msingi. Pili, nilikuwa sijui kwenye kazi yangu mimi jinsi ya kumuendo abiria na kutenganisha mizigo yake, mizigo ya hatari na ambayo sio ya hatari. Pili, nilikuwa sijui katika safari yetu, yani ni kipi ambacho naweza nikamtangazia abiria ili ajue mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari tunavyofika. Lakini baada ya kupata mafunzo haya, nimejua vitu vingi ambavyo ni vya faida kwangu. Mimi kama mfanyakazi kwanza ambaye niko ndani ya basi, ni jukumu langu kumuelewesha abiria anavyokuwa ndani ya gari, ajue ni kitu gani anatakiwa kufanya atakapokuwa ndani ya gari.
Mimi maoni yangu juu ya LATRA kusajili makondakta na madereva na wahudumu wote kwenye mabasi ni kwamba itatusaidia kutambulika na pia tutakuwa tuna uhakika na ajira zetu, kwa sababu kwanza tutakuwa tuna uhakika kwamba ajira zetu ni za kudumu, kwa sababu tutakuwa tumesajiliwa na LATRA, hivyo tutakuwa tuna uonevu wowote, na pia tutapata mafunzo zaidi kujua kama kuna vitu vyovyote vya kufanya, namna ya kuhudumia wahudumu na abiria kwenye mabasi, namna ya kukabiliana nao kwa kiutaalamu zaidi.
Umuhimu wa mhudumu kusajiliwa, mimi au mtu mwingine, cha kwanza kabisa atapata utambulisho kwenye kampuni yake pamoja na watu wa LATRA. Hiyo inaweza ikakusaidia wewe, cha kwanza kugundulika, kingine kupata hata ile thamani wewe kama mfanyakazi, kutambulika popote pale. Swala la LATRA ina maana ni kila mtu anaweza kukufahamu na lazima utaingizwa kwenye mfumo. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kama madereva ambavyo unaona kuna muda wanashirikishwa na LATRA, tunaona kama wamepewa kipaumbele, na sisi pia itakuwa inatusaidia hivyo. Mimi nina 100% kwenda kuzipokea kwa sababu nimeshaona wengine, kuna watu ambao walikuwa hawana kazi, wamepata kazi kutokana na kwenda kusoma.
Usafirishaji, njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa watu.
Mtazamaji, bado tupo na Bi Esnat Mwakembe kutoka LATRA na hapa anaelezea faida lukuki zinazopatikana kwa huyu mhudumu wa mabasi ya masafa marefu kuweza kusajiliwa na LATRA.
Faida ya kwanza kwa upande wa serikali, mamlaka inaamini kwamba tutakuwa na taarifa, tutakuwa tuna takwimu za wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye hili eneo. Sisi mamlaka tunaamini kwamba hadhi ya hii kazi itaongezeka kwa sababu ni kazi kama kazi nyingine. Faida nyingine ni kwamba kwa upande wetu mamlaka tunaamini kwamba itatupunguzia sana malalamiko kutoka kwa wateja, kwa sababu hawa wahudumu wameshafundishwa, wanajua wanatakiwa wafanye nini. Mwanzoni inawezekana walikuwa wanafanya hivyo walikuwa hawajui, lakini sasa hivi wanapata mafunzo na wakimaliza mafunzo wanapata vyeti, tunawasajili. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba sasa hivi itatupunguzia sana malalamiko ya upotevu wa mizigo.
Mtazamaji, mhudumu huyu wa mabasi ya masafa marefu mara baada ya kupatiwa mafunzo kutoka chuo hiki cha NIT pamoja na CBE anapaswa kutuma maombi kwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kupitia mfumo ule wa RIMS kama ambavyo zinavyoelezewa na Bi Esnat Mwakembe kutoka LATRA.
Ili mhudumu aweze kusajiliwa na LATRA, kwanza kabisa anatakiwa apate mafunzo, ahudhurie mafunzo na afaulu. Kuna mitihani, wanafanya mitihani, wanafaulu, wanapewa vyeti. Ili aweze kujisajili anatakiwa awe na namba ya NIDA, kwa sababu usajili unafanyika kwa kutumia namba ya NIDA. Kwa hiyo ukiacha namba ya NIDA, pia anatakiwa awe na cheti cha mafunzo ambacho amepata kutoka kwenye hivyo vyuo ambavyo nilikutajia awali. Lakini pia anatakiwa awe na picha passport size yenye kivuli cheupe nyuma, yani background nyeupe. Kwa hiyo akishakuwa na hivyo vitu vitatu ndo anaweza kuingia kwenye mfumo wetu wa RIMS. Pale ndo atakuta kuna sehemu ambayo anatakiwa kuwasilisha maombi yake.
Mtazamaji, Bwana James Kumbwete yeye ni katibu mtendaji wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania, yaani TABOA, na hapa anaelezea kuhusiana na utayari wao wa kuhakikisha kwamba wahudumu wao wa mabasi ya masafa marefu wanapata mafunzo pamoja na kuwasajili katika mfumo wa LATRA.
Kwa upande wetu sisi, zana ya wahudumu, haya mafunzo ya wahudumu wa mabasi ni jambo zuri, kwani mhudumu anapokuwa ndani ya basi anatakiwa awe na elimu. Itamsaidia kwanza kutoa customer care nzuri kwa abiria wetu, lakini hii pia itatusaidia sisi wasafirishaji kuweza kwamba inapotokea tatizo kwenye basi, labda ni mgonjwa ametokea akiwa ndani ya basi, yule mhudumu kama atakuwa anajiweza na ana elimu na ana uzoefu wa mafunzo ambayo atapatiwa na vyuo vyetu hivi vilivyoainishwa, ana uwezo wa kumhandle yule mgonjwa mpaka kumfikisha zahanati. Mimi naamini kama unapenda unachokifanya, basi utakuwa responsible na yote ambayo utatakiwa kuyafanya. Mimi nawaomba wawe kipaumbele zaidi wahudumu kupush kupata elimu. Mwambie tajiri yako, nataka nikasome ili niendelee kufanya kazi yangu. Lakini kama tunaona kuna muda mwingine kifedha wanaweza wakawa wamekosa, na naamini niliwahi kuona vyuo kadhaa vina utaratibu mzuri sana wa malipo ya kuwapokea wahudumu. Kwa hiyo wasiogope, waende kwenye hivyo vyuo wazungumze nao, watapewa elimu hii. Kwa hiyo kwa jambo hili kwa kweli kwetu liko vizuri, hatuna shida nalo. Kwa kweli tunatamani mafunzo yazidi kuendelea kutolewa.
Mtazamaji, vile vile mhudumu huyo mabasi ya masafa marefu mara baada ya kusajiliwa na LATRA atapata kadi ya mhudumu ambayo inakuwa na masharti kadha wa kadha kama ambavyo anavyofafanua Bi Esnat Mwakembe.
Hizi kadi tunazowapa wahudumu kwa mujibu wa kanuni zina masharti yake ambayo anatakiwa kuyafuata, na endapo atakiuka masharti kuna adhabu. Zipo adhabu zimeainishwa kwenye kanuni ambapo kuna adhabu za fedha, lakini pia kuna adhabu za kufutiwa kabisa kadi. Na endapo mhudumu atafikia hatua ya kufutiwa kabisa kadi, ina maana hataweza kurudi kupata tena hiyo kadi mpaka akae miaka 3. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni. Sharti mojawapo inasema kwamba mhudumu anatakiwa kuhakikisha mizigo ya abiria ina alama za utambuzi. Hiyo ni kazi ya mhudumu, kwa sababu mamlaka inaamini kwamba mtoa huduma ameajiri mhudumu ambaye amepitia mafunzo, anajua afanye nini na asifanye nini. Pamoja na kwamba ni jukumu la huyu mhudumu, lakini pia haimtoi mwajiri, kwa sababu mwajiri pia naye ana jukumu la kuhakikisha huyu mhudumu anakuwa na hizo alama za utambuzi, hizo tags kwa ajili ya kuweka kwenye mizigo ya abiria. Kwa hiyo kitu cha kwanza anatakiwa ahakikishe mizigo yote ya abiria imewekwa alama za utambuzi. Hii itatusaidia kupunguza malalamiko ambayo tunakuwa tunayapata mara kwa mara ya upotevu wa mizigo ya abiria. Kitu kingine anatakiwa kuhakikisha gari la abiria liko kwenye hali ya usafi, halina uchafu au hata zile takataka zinazokusanywa zinawekwa kwenye vihifadhi taka na baada ya hapo zinaenda kutupwa kwenye sehemu maalum. Yaani ni kosa kutupa takataka ovyo wakati mabasi yanatembea. Kwa hiyo hilo pia anatakiwa kuhakikisha analisimamia vizuri kwa sababu ni eneo lao wahudumu. Kitu kingine, mhudumu anatakiwa kuhakikisha kwamba habebi vitu hatarishi kwenye gari, kwa sababu anatakiwa kuhakikisha kwamba mizigo iliyobebwa kwenye gari sio hatarishi. Hilo ni jukumu lake pia. Lakini ukiacha na hilo pia mhudumu anatakiwa kuhakikisha kwamba anatoa tiketi za kielektroniki. Ili sasa tunaposema mhudumu anatakiwa kutoa tiketi za kielektroniki, nalo ni kama lile sharti lingine la tags kwamba halimweki mbali mtoa huduma, kwa sababu mtoa huduma yeye anatakiwa Yeye kwanza aweke mazingira mazuri ya hizo tiketi za kielektroniki kupatikana, alafu sasa mhudumu yeye anatakiwa asimamie hilo kwamba anatoa tiketi za kielektroniki kwa abiria.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, bado tupo na wahudumu wa mabasi ya masafa marefu na hapa wanatoa wito kwa wahudumu wenzao ambao pengine bado hawajapata mafunzo haya adhimu kabisa na muhimu kwa ajili ya kuinua tasnia yao.
Hivyo kwa mimi ambaye nipo tayari kwenda kujifunza, ninakaribisha na wenzangu pia wote ambao wapo ni wafanyakazi kwenye mabasi, aidha ni makondakta au madereva, waende wakapitia hayo mafunzo na kuweza kusajiliwa na LATRA. Au hata kama ni kijana yoyote ambaye amekaa hana kitu chochote kwa muda sasa cha kumuingizia kipato, anaweza naye akaja akapitia hayo mafunzo kwa ajili ya kwenda kujisajili na kupata ajira kwenye kampuni za mabasi.
Mimi kwa upande wangu napenda kutoa wito kwa wahudumu wenzangu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupata mafunzo ili wazijue haki zao za msingi na wapate mafunzo kwa ajili ya kuwahudumu abiria na kulinda mizigo yao. Kwa mfano mimi baada ya kusoma nilipata kazi kampuni yangu ambayo ni Kidinilo Express, mpaka sasa hivi nipo kazini.
Jamani, kwa wale ambao hawajaenda kusoma, hata leo ukija kwenye kampuni ya Kilua hautaweza kupata kazi kwa sababu hautambuliki, haujawekwa kwenye mfumo wa aina yoyote, na sio kwenye kampuni yetu, ni baadhi, yani kampuni zote. Kwa ni lazima uende ukasome, ufanye malipo, kila kitu kiendelee, upate mafunzo, utapata kazi popote pale.
Mtazamaji, bado tupo na BS na Mwakembe kutoka LATRA na hapa anatoa wito kwa wahudumu wa mabasi ya masafa marefu pamoja na wamiliki wa mabasi pamoja na wale watu wa huduma wa sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini kuhusiana na swala hili ama jukumu hili zuri kabisa la LATRA la kuwasajili wahudumu wetu wa mabasi masafa marefu hapa nchini.
Naomba nitoe wito kwa watoa huduma wote wa mabasi nchini kwamba wawahimize wahudumu wakapate mafunzo ili baada ya mafunzo waje LATRA tuwasajili. Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha wahudumu wote ambao wameshapata mafunzo watumie hiki kipindi cha miezi mitatu iliyobakia kabla ya ukomo wa hili zoezi kufika LATRA kujisajili. Na wale ambao bado hawajapata mafunzo waende wakapate mafunzo kwenye vyuo ambavyo tumevitaja, na pia hata kwa wale wengine ambao pengine hawana ajira waichukue hii kama fursa, na wanaweza kwenda kupata mafunzo kwenye vyuo tulivyovitaja, wakaja nao tukawasajili nao wakapata kadi za wahudumu.
Madereva wanathibitishwa, wahudumu wanasajiliwa. Mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari umepunguza athari za ajali barabarani. VTS, wasafirishaji wamepata mwamko wa
Mtazamaji, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu mpendwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya jitihada za dhati kabisa za kurasimisha na kuwatambua wahudumu hawa wa mabasi masafa marefu hapa nchini, na ndio maana kupitia Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, serikali yetu ikaweka sheria na kanuni madhubuti kabisa ili kuhakikisha kwamba kazi kubwa inayotekelezwa na hawa wamiliki wa mabasi masafa marefu pamoja na kazi kubwa inayotekelezwa na hawa wahudumu wa mabasi masafa marefu hapa nchini inatambulika. Na kwa nukta hiyo, mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Nikusihi tu mtazamaji uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama ambavyo unavyoiona katika runinga yako, lakini vile vile usisite kutufuatilia katika tovuti yetu inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Kumbuka tu mtazamaji, kipindi cha leo kilikuwa kinazungumzia kuhusiana na jukumu hili maridhawa kabisa la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA la kuwasajili wahudumu wa mabasi ya masafa marefu hapa nchini kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413. Kipekee kabisa mtazamaji, ni mshukuru kwa dhati kabisa Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, kwa kuweza kufanikisha uandaaji wa kipindi hiki pamoja kwa usafiri bora.